Leo hii tutashuhudia wanapotukabidhi hizi mbegu kama mwanzo wa safari ya kwenda sasa kuingiza rasmi zao la michikichi katika wilaya yetu ya Tanganyika. Tulikuwa tumeshawaahidi wakulima wetu wa maeneo mbalimbali, ukanda wa Mishamo yote nilipita, lakini ukanda wa Ziwa, nikiwahakikishia kwamba wale wananchi tunataka na wenyewe wapate mapinduzi makubwa ya kiuchumi kwa maana ya kuwaongezea kipato, lakini pia kutengeneza pato la halmashauri, lakini pato la taifa kwa ujumla kupitia zao la michikichi.
Zao la mchikichi ni maarufu kwa kutoa mafuta ya kula yale tunayoyaita mafuta ya mawese, lakini zao la mchikichi linatoa mafuta ya aina ya pili ambayo yanaitwa mafuta ya mise ambayo yanatumika viwandani kutengenezea sabuni, gundi na mishumaa. Faida kubwa zitokanazo na mafuta ya mawese, mbali na kutumika kwamba tunatumia kwa chakula, lakini bado yana ile tunaita nutritional advantage, yani yanasaidia kiafya kwa sababu yale mafuta ya mchikichi yana ile kitu tunaita provitamin A, ambayo ile vitamin A inasaidia kwa watu wenye matatizo ya macho, inasaidia macho kuona vizuri.
Kumekuwa na mazao tofauti tofauti ya kimkakati na mojawapo ya zao la kimkakati ni hili zao la mchikichi. Na ndio maana leo mnashuhudia kwamba zoezi la uoteshaji wa miche linafanyika hapa, na baadaye miche, amini mbegu hii baadaye itakuja kuhamishwa kwenda kupandikizwa kwenye vitalu. Itakapokuwa iko tayari, basi wananchi wa halmashauri ya Tanganyika kwa maeneo ambayo sisi kama halmashauri tutakuwa tumeyatolea kipaumbele kwamba miche hii itagawiwa bure na wananchi wataipanda.
Tuna maeneo yetu ya kipaumbele ambayo tumejaribu kuiangalia kama ukanda wa Ziwa Tanganyika kule Kalema, Kaparamsenga, Sengule, Mishamo na maeneo ya kati Kasekese, ndio maeneo ambayo yamepewa kipaumbele sana, ambayo tutapeleka mbegu nyingi na wakulima maeneo hayo kimsingi wamejiandaa.
Kwa mimi ambaye nimekuwa nikiwa na miche michache tu, kwa kweli mafuta ya mawese huwa sinunui. Japo mbegu tunayoitumia ni zile mbegu za asili ambazo kwa kweli zimepitwa na wakati. Lakini baada ya hawa wenzetu kuleta hizi mbegu na nimeona teknolojia wanayoitumia, kwa mimi na washauri wakulima wenzangu tujiandae kwa namna yoyote tumuunge mkono mkuu wa wilaya yetu wa Tanganyika, Mheshimiwa Saleh Mhando.